Mtawaacha watoto wenu wakae kwenye makochi, wachukue rimoti, wachukue simu, waingie Instagram, waingie Facebook, waingie Twitter, sijui waingie nini. Alafu we kazi yako mama au baba ni kumuuliza dada wa kazi, we mtoto amekula? We mbona hujatandika kwa mtoto? Acheni, mnawaharibu watoto, hamwasaidii watoto. Leo sisi Arumeru tunapambana, kasi ya ongezeko la mimba kwa wanafunzi imeongezeka. Kitakwimu tuna wanafunzi 72 ndani ya mwaka mmoja waliopata ujauzito. Hii inamaanisha nini? Maisha ya watoto 72 wa kike yamepotea. Hawa watoto huenda wangekuwa madaktari, wangekuwa wanasheria, wangekuwa walimu. Sisi kwetu mwanafunzi akipata mimba anarudi nyumbani akafanya alichokikimbilia. Na vijana wangu niwaambie, mimi nawaeleza ukweli kabisa, hata ukiingia Instagram ukaposti picha 500 watu wakalaiki, ukipata mimba hakuna hata mtu mmoja kwenye Instagram atakuja kukusaidia kulea mtoto. Wewe unaingia kwenye Instagram, kwenye Facebook ya nini? Wewe unatoa habari za nini? Uso unao mzuri, umependeza, kwa nini uweke Instagram? Kwa nini ujiweke kwenye mazingira ambayo wanaume wataanza kukufuatilia? Goodwill ni miongoni mwa wawekezaji zaidi ya 400 walioamua kuja kuwekeza katika sekta ya elimu katika wilaya yetu ya Arumeru. Na mimi naomba nikuhakikishie ndugu yangu mkurugenzi, nikuhakikishie meneja na nikuhakikishie mwalimu mkuu, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli nia yake ni kuona wawekezaji kama nyinyi mnasaidiwa kwa kuungwa mkono na kwa kuwezeshwa ili muweze kufanya kazi zaidi. Ukishindwa kuendelea katika uongozi huu, hamtaendelea katika uongozi wowote ule. Kama leo interest rate ya kukopa benki ilikuwa zaidi ya asilimia 22, 23. Leo interest imeshuka mpaka asilimia 16. Lengo ni kuishusha na kuifikisha kwenye single digit. Yaani tunataka tuifikishe kwenye tarakimu moja, which means unaweza ukakopa milioni 500 ukalazimika kulipa asilimia 9 ya mkopo wako.
Elimu ni kitu ambacho ni endelevu. Watoto wanaozaliwa sasa hivi lazima wasome. Watoto wanaendelea kukua, lazima wasome. Sio kama anaweza kusoma primary school, anaweza kusoma secondary school. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni endelevu. Kwa hiyo watu wasiogope kuwekeza katika elimu, kwa sababu ni kitu ambacho hakitaisha leo. Elimu ndo kitu cha msingi ambacho mzazi anaweza kumrithisha mtoto wake, mbali na kumpa shamba, kumpa pesa, kumpa kitu kingine chochote. Pamoja na kwamba serikali imekuja, shule za serikali zinafanya vizuri sasa hivi, na sisi tumejipanga pia katika huo ushindani, kwa sababu wote ni stakeholders katika mambo ya elimu. Lakini sasa hivi sisi tunachokifanya, tunatumia njia mbadala pia katika kufundisha. Tunatumia PowerPoint katika kufundisha. Kwa hiyo ukienda kwenye madarasa yetu, ili kuweza kuwafanya wanafunzi waelewe vizuri, wanaweza wakawa wanasoma kwa kuwa wanaona, wanasoma kwa kuona. Na mtu akisoma kwa kuona anaweza kukumbuka zaidi. Kwa sisi hilo halitupatii shida. Tunategemea kwamba tutaendelea kufanya vizuri siku zote. Wito wangu kwa wananchi wanaoishi maeneo ya Meru, tunawaalika waje, walete watoto wao katika shule yetu. Na watakapoleta watoto wao katika shule yetu hawatajuta kamwe, kwa sababu ni shule ambayo inaongozwa katika maadili ya dini, na tunawafundisha watoto wetu waweze kukua katika maadili. Na tunasema kwamba tunamlea mtoto katika njia impasayo, naye hatoiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi na shule yetu, waweze kuleta watoto ili waweze kuelimishwa.